Na viongozi wa kidini wamepaza hisia zao kuhusiana na gharama ya juu ya maisha inaendelea kuwaathiri Wakenya. Wakizungumza katika maeneo tofauti, viongozi hao wamemtaka Rais William Ruto kuwazia namna ya kushukisha ushuru wa bidhaa muhimu. Alois Michael anaarifu zaidi.
Baraza la Waislamu nchini SUPKEM limekosoa vikali ripoti ya maridhiano kwa kukosa kushughulikia swala la gharama juu ya maisha. Wakizungumza kwenye mkutano wao, viongozi wa Kiislamu wamepinga vikali mapendekezo ya kutengeneza nafasi mbili za naibu waziri mkuu kwa kile ambacho wamesema ni ubinafsi wa wanasiasa kuendelea kumkandamiza mlipa ushuru.
As we support the creation of the office of the leader of the official opposition, we, however, do not support the creation of the two deputies, because we are talking about austerity measures to reduce the cost of living, and we don't see the reasons why more offices are created.
Baraza hilo limesema kwamba mifumuko ya bei za bidhaa na ubadhirifu serikalini linazidi kuwakereketa wananchi kinyume na ahadi ya Rais Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi. Kwingineko, viongozi wa kanisa la Pentecostal mtaa wa Kibra, Nairobi, wamemtaka Rais Ruto kutotoza makanisa ushuru. Kasisi anayeondoka Francis Yalwala ameongeza kusema kuwa ongezeko la ushuru lachangia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu vya matumizi, jambo ambalo limefanya Wakenya kuumia zaidi.
Wachungaji tunaomba tusitozwe taksi, maana sisi kazi yetu ni ya mkono na mdomo. Sasa tukiingizwa kwa taksi, kanisa lipigwe taksi, liwe likitoa taksi, naona ni kama ni ngumu sana. Kuna watu wengine, wachungaji wengine wako chini, hata mshahara wao haufiki shilingi 7,000.
Viongozi hao wameapa kuendeleza pingamizi kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Naam, tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambako zaidi ya wafanyikazi 3,000 waliohudumu kwenye kampuni ya maziwa ya KCC ya zamani sasa wametishia kuelekea mahakamani kupinga hatua ya serikali ya kubinafsisha kampuni ya maziwa ya New KCC. Wafanyikazi hao wanasema wanadai zaidi ya shilingi nusu bilioni ambayo endapo itabinafsishwa basi pesa zao zitazama. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Wafanyikazi hao wenye jazba walisema wapo tayari kufuata.